Digital, haki na ukweli.
Yes, kuna vitu vinaendelea na nimeona tangazo kubwa hasa lililopo leo ni kujiondoa kwa bwana Elon Musk kwenye serikali ya Donald Trump. Nakumbuka huyu alijiunga kuanzia kampeni za Donald Trump mapema. Moja ya watu ambao walijiweka wazi kabisa ilikuwa ni Elon Musk. Kuanzia kampeni za Donald Trump yeye alijiunga naye na akawa amekwepa upande wa kina Kamala Harris. Yeye akasema atakuwa upande wa Republican na alitoa kiasi cha dola kama milioni 120 inatajwa, kati ya 100 120 kwa ajili ya kuchangia kampeni za Donald Trump. Lakini unafahamu baada ya ushindi wa Donald Trump uwekezaji wake ulipanda zaidi ya bilioni 20 dola, yani alipata faida kubwa sana. Yani unaweza kusema kuwa Musk alifanya biashara moja yenye kulipa sana. Fikiria unaweka 120 unapata bilioni 20 katika uwekezaji tu wa ghafla. Nje ya pale kukaa baada ya ushindi wa Donald Trump, Trump aliamua kumteua Elon Musk kusimamia kitengo ambacho alikianzisha. Hichi ni kitengo ambacho kilianzishwa, kilikuwa kinafahamika kwa jina la Doge, ambacho hasa lengo kubwa lilikuwa ni kubana matumizi. Anasema Trump alikuwa anataka kupunguza matumizi ya serikali ya Marekani angalau katika bajeti ya kila mwaka angalau dola trilioni 1 iweze kutoka, kwa sababu Trump alikuwa anaamini kulikuwa kuna fedha ambayo inatoka bila sababu. Na ndio maana mwanzo tu wa serikali yao, katika siku ya kwanza ambayo Trump alikaa ofisini, alisaini sheria nyingi sana, karibu 120. Alisaini nyingi sana ambazo kati yao zilitakiwa zianze kutekelezwa pale pale: kukata usaidizi wa misaada duniani, kulifunga shirika la USAID ambalo lilikuwa linatoa fedha nyingi sana. Lakini kaendelea kupiga loki kila sehemu, kapunguza matumizi ya Pentagon, kapunguza kiasi mpaka siku 100 takriban na 20, takriban 130, siku takriban 130 toka Trump ale kiapo na Elon Musk kutangaza kuwa anajiondoa, wameweza kupata kama dola 175 billion, yani kama dola bilioni 175 ambazo wanasema wameziokoa, bilioni 175 dola ambazo wanahisi wameziokoa kwenye matumizi, kupunguza matumizi. Yani hajafikia lengo, lakini wanasema ofisi ya Doge inaendelea. Lakini hii kwa Musk najua naweza nikahisi sababu yeye ya kuamua hapa sasa hapa nifai. Nadhani kulikuwa kuna mgongano mkubwa sana wa biashara zake na uwiano wa serikali yake, na alikuwa anafahamu kuwa au huenda amechungulia kuwa huenda njia anazopita Trump zinaweza kuja kunikwamisha baadaye kwa kiwango kirefu, kwa sababu Donald Trump atakuwepo madarakani angalau kwa miaka 4 ijayo. Baada ya pale hutarajii kuwa kama kumuona Donald Trump au hujui nani atakuja pale. Lakini kujipachika kwenye serikali ya Trump ambayo hivi sasa ina kesi na kesi na kesi, mahakama zote zimejaa kesi za ukiukwaji na nini, nahisi wanasheria, maybe wanasheria wa Elon Musk wamemwambia kuwa kuti ulilojifunika sio salama, kwa sababu lina uwezo wa kukukinga hivi sasa kwa muda, lakini mbele atapokuwa nje ya madaraka hawezi kukukinga, na huenda watu wakakuhukumu kwa kila utachokuwa umekiingiza hivi sasa kuwa ulikiingiza kwa njia ambayo sio sahihi. Huenda. Hayo ni mawazo yangu binafsi, nahisi kuwa kwa nini aamue kujiondoa, kwa sababu kukaa pembeni ya Donald Trump kumemfaidisha sana sana Elon Musk. Juzi kwenye kesi ya Afrika Kusini alikuwepo pembeni, alikuwepo kwenye ofisi pale, alikuwa pembeni anasikiliza kadhia yote ya Ramaphosa na wale mawaziri wa Afrika Kusini, na yeye alikuwepo kwa pembeni anasikilizia. Lakini tayari yeye ambaye kampuni yake iliomba tenda kule South Africa na ikanyimwa kwa muda mrefu, iliomba tenda ya kuweka Starlink na nini, ilikuwa imenyimwa. Lakini kwa sababu ya kupushi mambo chini ya Donald Trump na South Africa kuwekewa vikwazo, Waafrika Kusini wenyewe wakati wanakuja kwenye ziara ya Marekani walikuja tayari wameshanyoosha mikono kwa Elon Musk kuwa tayari unaweza ukaleta kazi zako, unaweza ukaleta biashara zako na tukaendelea kufanya vile. Sasa hili nini limewasukuma wale mpaka kuamua Elon Musk aje wakati mara ya kwanza wamemkatalia? Kwa vyovyote wameona kuwa Musk yuko pembeni ya jitu lenye nguvu sana ambalo linaweza likatuuma au likatuparura.
Kwa hiyo wanajileta kuja pale. Kwa hiyo Elon Musk haraka haraka anaweza kuwaza kuwa huenda utajiri wangu ukaja ukatathminiwa au ukawekwa kwenye listi ya utajiri ambao nimeupata kinyume cha halali, yani sio sahihi, kwa sababu nina sehemu ya kunipush ambayo inapeleka mambo. Yani leo hii tuseme Elon Musk anakwenda kwenye nchi yoyote duniani kuomba tenda, nani leo atamnyima? Yani kuwa kampuni yake vipi ikiomba zabuni kuwa inaweza ikanyimwa, kwa sababu anafahamu kabisa kuwa huyu anaongea na Trump moja kwa moja. Kwa hiyo nafasi yake peke yake inatosha. Lakini sasa hiyo sio wanasema ile nini, wanasema fair competition, yani ile unaweka ile fair competition nini, anasema ile yani competition ya wazi, yani ile yani kuweka uwanja sawa kwa wagombea wote, yani kuwa tunataka kama kuna tenda fulani inatoka, watu wote wanaleta maombi na wote watendewe haki. Sasa hakuna upendeleo. Kwa vyovyote vile utaona kuwa ikiwa kuna fair competition hapa, haiwezi kutokea fair competition kwa sababu kuna mmoja anakuwa yuko kwenye kivuli ambacho wote wanakiogopa, kuwa nikimnyima huyu anaweza kwenda kunichongea huku na mambo yakawa mabaya zaidi. Kwa vyovyote vile unapofanya competition na yeye, kwa vyovyote yeye atashinda. Sasa huenda amehisi vile kwa sababu Musk aliandika kwenye mtandao wa X, mtandao wake wa X, ambapo alitangaza hatua zake zenye utata za kupunguza gharama kubwa za matumizi ya bilionea wa teknolojia Elon Musk. Ametangaza kuwa anaondoka katika utawala wa Rais Donald Trump, ambapo aliongoza mradi wa miezi kadhaa ya kupunguza gharama katika serikali ya shirikisho. Sasa alichokiandika anasema hivi: wakati wangu niliopangiwa kama mfanyakazi maalum wa serikali unakamilika. Ningependa kumshukuru Rais Donald Trump kwa fursa ya kupunguza matumizi mabaya, aliandika kwenye jukwaa la mtandao wa X Jumatano hii. Misheni ya Doge itaimarika tu baada ya muda, kwani inakuwa njia ya maisha katika serikali nzima, Musk alisema, akimaanisha idara ya ufanisi wa serikali ambayo alikuwa yeye ni mtu wa juu kabisa, kuwa yani ile ofisi ya Doge iliyotengenezwa kuwa itaendelea kwa sababu inataka itumike kwenye serikali zote, anakusudia inavyokuja. Kwa hiyo yeye ametangaza kujiondoa kwenye serikali.
Rahby Digital, haki na ukweli.